Sauti ya Umma.
كن أنت تزدد جمالا.
Karibu sana msikilizaji katika simulizi yetu ya leo. Unapoyasikia majina kama Ngugi wa Thiong'o, Binyavanga Wainaina, Grace Ogot, Muthoni Gallant, Yvonne Adhiambo Owuor, Meja Mwangi, Francis Imbuga, Marjorie Oludhe Macgoye, Margaret Ogola na Lily Mabura, basi utafahamu kwamba hawa ni magwiji na uandishi wa Afrika na dunia nzima. Leo nitaongelea kuhusu gwiji wa vitabu Afrika pia kwa jina Wallah bin Wallah, mwandalizi nikiwa Willibard Irina. Wallah bin Wallah ni mwandishi wa vitabu aliyekuwa na tajriba ya hali ya juu sana Afrika na dunia nzima. Ustadh ama Profesa Wallah bin Wallah alitambulika zaidi kuimarisha lugha ya Kiswahili katika jamii na Afrika nzima. Mwalimu Wallah bin Wallah ni mwandishi aliyeandika vitabu vingi vya Kiswahili ambavyo vilitumika kwa shule za msingi. Alianzisha wakfu ya tuzo la Wastaa mwaka 2010 ambazo aliwatuza waliojitahidi kutumia Kiswahili kwa makini. Mwalimu Wallah bin Wallah alizaliwa mwaka 1952 Nyakach, wilaya ya Nyando, na akasomea Tanzania, maana alifuatana na babake aliyekuwa akifanya kazi ya reli ya Afrika Mashariki huko Tanzania. Alijiunga na shule ya msingi ya Lukungu alikosoma kutoka darasa la kwanza hadi darasa la 4. Baadaye alijiunga na shule ya Bukumbu alikosomea hadi darasa la 7 na kuhitimu mtihani wa Gii. Haikuwa safari rahisi katika masomo, ilimbidi ajishughulishe na vibarua tofauti tofauti ili kujilipia karo. Alijiunga na shule ya seminari ya Nyegezi aliposomea diploma ya ualimu katika chuo kikuu cha Morogoro, Tanzania mwaka 1976. Aliandika vitabu vingi tu vikiwemo Mbwa wa Majini, Tumgidie Bwege, Sitaki Simu, Kicheko cha Maiti, Zawadi ya Sanda, Kifo cha Wema na vitabu vingi sana ambavyo vilifanya vizuri Afrika na dunia nzima. Ama kweli mgala